For this wonderful morning. Yes, Lord. Lazima ushuke. Lazima ushuke. Lazima. My God. Must bow down.
Every sickness,
Must bow down.
every principality,
Must bow down.
every power,
Must bow down.
by the name of the Lord,
Must bow down.
by the name of Jesus,
Must bow down.
by the name of Jesus, by the name of Jesus.
Must bow down. Must bow down.
Hey, kila mlima,
Lazima ushuke.
kila mlima
Lazima ushuke.
lazima ushuke.
Lazima ushuke.
We are bold enough.
Lazima ushuke.
That's why we declare every mountain, every power, every principality, every authority
Sakaporima. My God. Shekeporima.
must bow, must bow, must bow before the name of Jesus.
Oh, yeah. The grace of God is upon us.
Ori kandarabose.
The grace of God is upon us.
Tunatangaza upako katika jina.
The grace of God is upon us. The grace of God is upon us. Neema ya Bwana iko juu yako. Hallelujah. Jesus.
Lazima ushuke.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Lazima ushuke.
Thank you, Jesus.
Kila mlima,
Thank you, Jesus.
Lazima ushuke.
kila mlima,
Lazima ushuke.
kila mlima,
Lazima.
kila.
Hallelujah. This is a wonderful morning.
Hii ni asubuhi ya ajabu.
Very wonderful morning.
Asubuhi ya ajabu mno.
We thank God because God is here.
Namshukuru Mungu kwa sababu yuko hapa.
I have received something which I never thought before
Nimeona kitu ambacho sijawahi kukiona au kufikiria kabla
in the Word of God.
kwenye neno la Mungu.
Hear me, church.
Nisikie mimi kanisa.
Hallelujah. Thank God because each day is a new day.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu kila siku ni siku mpya.
Every day is a new day.
Kila siku ni siku mpya.
Even today is a new day.
Hata leo pia ni siku mpya.
I am telling you the truth.
Nakwambia ukweli.
I have received something which I have never received before.
Nimepokea kitu ambacho sikuwahi kupokea kabla.
When the man of God was reading these scriptures,
Pale ambapo mtumishi wa Mungu alikuwa anasoma huu mstari,
my eyes have been opened.
macho yangu yakatiwa nuru, yakafunguliwa.
I have seen something which I've never seen.
Nimeona kitu ambacho sikuwahi kukiona.
And because I've seen something which I've never seen,
Na kwa sababu nimeona kitu ambacho sijawahi kukiona,
there are something which are going to happen which have never happened before.
kuna vitu ambavyo vitatokea ambacho hakikuwahi kutokea kabla.
The Bible says, where the same scripture he has read in this morning,
Mstari ule ule ambao amekwisha kusoma
in 1 John
kwenye waraka wa kwanza wa Yohana
chapter 2,
sura ya 2
from verse 3.
kuanzia ule mstari wa 3.
My God, bless this word.
Mungu alibariki neno hili.
The scripture says, we know that we have come to know him if we keep his commands.
Mstari wa Biblia inasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 3 inasema, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake.
I never thought about this.
Sikuwahi kufikiria hichi kitu kabla.
What kind of Jesus commands?
Je, ni aina gani ya amri za Mungu?
What? No. What Jesus commanded us.
Kitu gani ambacho Kristo ametuamuru sisi?
Here the Bible says,
Hapa Biblia inasema,
we know that we have come to know him if we keep his commands.
na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunaishika amri zake.
What Jesus commanded us.
Ni kipi ambacho Kristo ametuamuru?
What Jesus commanded us.
Ni kitu gani ambacho Kristo ametuamuru sisi?
The Bible says in verse 4, whoever says, I know him, but does not do what he commands is a liar, and the truth is not in that person.
Biblia inasema kwenye ule mstari wa 4, Mstari wa 4, yeye asemaye nimemjua wala azishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani ya huyo mtu.
What Jesus commanded us,
Ni kitu gani Kristo ametuamuru?
what Jesus instructed us.
Je, ni kitu gani ambacho Yesu ametuelekeza?
In verse 5,
Kwenye ule mstari wa 5 Biblia inasema,
the Bible says, but if anyone obeys his word, love for God is true, made complete in him. This is how we know we are in him.
mstari wa 5, lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli.
Alishikaye neno lake. Amen.
Amen.
You know, let me tell you this morning,
Acha nikwambie kitu asubuhi ya leo.
there is a way we think.
Kuna vitu ambavyo tunafikiria au kuna njia ambayo tunafikiria.
When God speaks his word, the way we think in our own ways.
Mungu anapokuwa amesema na sisi kupitia neno lake, kuna njia ambayo sisi tunaanza kufikiria kuhusu hilo neno.
But this morning,
Lakini asubuhi ya leo,
I want to see each one of us, I want to see the word of God in a narrow way, not in a wide way.
nataka asubuhi ya leo ulione neno la Mungu katika njia nyembamba, sio njia pana.
Because most of the time we think about the word of God and we see in a wide way.
Kwa sababu muda mwingine tunaona neno la Mungu na tunaanza kuliona katika uwanda mpana sana.
But God wants us to see the word of God in a narrow way.
Lakini Mungu anataka tulione neno lake katika njia nyembamba.
Here the Bible says in verse 5, but anyone who obeys his word, love for God is truly made complete in him. This is how we know we are in him.
Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake.
Whoever claims to live in him must live as Jesus did.
Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Do you hear what the Bible says?
Je, unasikia ambacho Biblia inasema?
Do you hear clearly?
Umesikia?
Remove the things I want you to hear. This is very important. The Bible says in verse 6,
Biblia inasema kwenye ule mstari wa 6,
hear it very well.
isikilize kwa makini.
Whoever claims to live in him
Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake,
must live as Jesus did.
imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama Kristo alivyoenenda.
You know, religious people, they made complication to the word of God.
Unajua watu wa dini wanalifanya neno la Mungu kuwa lina njia nyingi, linafanya kuwa gumu.
Not complicated, too hard.
Wanalifanya kuwa gumu sana.
If I love Jesus. You know, these words were not written by John.
Nampenda Yesu.
John were inspired by the Holy Ghost to write these words.
Unajua hili neno alikuandika tu na Yohana, lakini Yohana alipata uvuvio wa Roho Mtakatifu.
So he was directed by the Holy Ghost to write these words.
Kwa hiyo alikuwa anaongozwa na Roho wa Mungu kuandika hili neno.
What the Bible says, whoever claims to live in him,
Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake,
he must live
Imempasa kuenenda.
The other translation says he must walk.
Tafsiri nyingine ya Biblia inasema lazima atembee au aenende.
How precious God loves me.
Je, ni kwa namna gani, wa thamani gani Yesu Kristo anatupenda?
Because Jesus lives in you,
Kwa sababu Kristo anaishi ndani yako.
because Jesus dwells in you,
Kwa sababu Kristo yumo ndani yako,
you must become a healer.
unatakiwa uwe mponyaji.
You must raise the dead.
Unatakiwa ufufue wafu.
You must make a disciple.
Unatakiwa ufanye watu kuwa wanafunzi.
You must make people celebrate.
Unatakiwa ufanye watu waendelee kusherehekea, kushangilia.
You must preach the gospel of the kingdom.
Unatakiwa uhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu.
Because that is what Jesus preached.
Kwa sababu hiko ndicho ambacho Kristo alikuwa anahubiri.
You must heal the sick.
Unatakiwa uponye wagonjwa.
Anyone who claims that he dwells in him
Yeyote yule asemaye kwamba Kristo anakaa ndani yake anatakiwa aenende kama Kristo alivyoenenda.
must walk as Jesus walked. My God, God commands, as long as say you live in Christ,
Kama tu unasema unaishi ndani ya Kristo,
you must walk.
unatakiwa uenende.
You must do everything Christ did.
Unatakiwa ufanye kila kitu ambacho Kristo alifanya.
You must. It is not a request.
Sio ombi, ni lazima.
If you claim you live in him,
Kama tu unakiri kwamba wewe uko ndani yake,
you must do everything Christ did.
inakupasa au ni lazima ufanye vyote ambavyo Kristo alisema.
This is not my saying.
Sio neno langu,
This is not my prayer for you.
sio ombi langu,
It is what the Holy Ghost speaks through the John.
sio ombi langu, ila ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu anazungumza kupitia Yohana.
The Bible says in verse 6, whoever, everyone, not the pastor, not the apostle, not the evangelist, everybody, everyone, whoever, that's the Bible says, whoever
Biblia inasema kwenye ule mstari wa 6, yeyote, kila mtu, sio wachungaji, sio mitume, sio wainjilisti, kila mtu, kila mmoja, yeyote. Hivyo ndivyo ambavyo Biblia inasema, yeyote, yeyote
claims to live in him
anayesema kwamba yuko ndani ya Kristo anatakiwa, imempaswa, lazima, lazima.
must, must, hallelujah.
Haleluya.
The devil, you are crying. The Lord has said to me,
Shetani analia, Kristo alichosema ndani yangu
I must do whatever Jesus did in this world.
imenipasa na ni lazima nifanye kile ambacho Kristo alifanya,
As long as you live in him, you, Isaac, they are at the university.
ikiwa tu ninaishi ndani yake.
People must see, as long as you say you live in him, you must work and you must do what Jesus were doing. You must.
Lazima,
Because Jesus is the same yesterday, today is in you, and forever he will be into our generation.
kwa sababu Yesu Kristo ni yule yule jana na leo hii yuko ndani yake, habadiliki kizazi hata kizazi.
Children,
Haleluya.
forget the life of religion.
Sahau maisha ya udini,
Forget about what the people say before.
sahau kile ambacho watu wamesema juu yako.
My goodness, this scripture I have never seen. Today, this morning, the Lord, you have shown me this. Whoever claims,
Yeyote asemaye,
oh my goodness, whoever claims
yeyote asemaye
to live in him,
kwamba yumo ndani ya Kristo, anaishi ndani ya Kristo, kuishi ndani ya Kristo ni lazima, sio ombi.
to live in him, must. It is not a request. I have not written this word. It was written by the Holy Ghost.
Sikuandika huu mstari, umeandikwa na Roho Mtakatifu.
Must, must live in this earth.
Lazima
Must live.
anatakiwa aishi,
It's not my saying. It's the Bible says.
sio neno langu, ni Biblia inavyosema.
Must live.
Anatakiwa aishi au aenende, aishi na kuenenda
Must live as Christ lived and do
kama vile ambavyo Kristo aliishi na kuenenda na kufanya kama vile ambavyo Kristo alienenda na kufanya.
as Christ did. If you are not doing the same, we are the liar, the Bible says.
Kama haufanyi hivyo, sisi ni waongo. Biblia inatuambia hayuko ndani yako.
He is not in you. If he's in you, we want to see the results of Christ being in you, the hope of glory.
Kama yuko ndani yako, tunataka kuona matokeo.
The King of Kings, the Lord of Lords.
Kristo yuko ndani yako. Tunatakiwa tuone matokeo, tuone utukufu wa Mungu, utukufu wa mfalme wa wafalme.
Hallelujah.
Hallelujah.
I see.
Darling
Hey, are you in Christ?
Je, uko ndani ya Kristo?
Are you in Christ?
Uko ndani ya Kristo?
Are you in Christ?
Uko ndani ya Kristo?
Everyone. The Bible says, whoever,
Yeyote. Biblia inasema yeyote.
whoever.
Yeyote.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are you among of whoever?
Wewe ni kati ya yule kila mmoja au kila mtu.
He says Christ is in me.
Wewe ni mmoja wa wale watu wanaosema kwamba Kristo yuko ndani yako.
You must
Ni lazima, imekupasa.
believe is in you.
Amini yuko ndani yako.
Pray for the sick.
Ombea wagonjwa.
Make a disciple.
Fanya watu kuwa wanafunzi.
Preach the gospel.
Hubiri habari njema ya ufalme wa Mungu.
Teach people.
Fundisha watu.
Everything is in you now.
Kila kitu kiko ndani yako sasa.
Now.
Sasa.
Anyone who believes.
Yeyote anayeamini.
Everybody.
Kila mtu.
Everybody.
Kila mmoja.
Anyone.
Yeyote.
Whoever is in Christ
Yeyote asemaye kwamba yuko ndani ya Kristo ni kiumbe kipya.
is the new creation. The past have gone away.
Ya kale yote yamepita.
The new life has come.
Tazama yamekuwa mapya.
Celebrate that new life.
Sherekea maisha hayo mapya.
Say thank you, Jesus.
Sema asante Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Woo!
Darling Jesus, darling Jesus, darling Jesus, you're the
Darling Jesus. Jesus, wonderful Lord. I love you so. Loving Jesus.
Oh my darling Jesus, you're the one. Darling Jesus,
Darling Jesus, darling Jesus, my darling Jesus is so wonderful, Lord. I love you so, darling Jesus, my darling Jesus is a wonderful Lord.
Darling Jesus,
Darling Jesus, darling Jesus, my darling Jesus is a wonderful Lord. I love you so, darling Jesus. Oh, my darling Jesus is a wonderful Lord. Can you say thank you to Jesus? Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Father, we thank you because of the wonderful word you have given to us this morning.
Tunakushukuru kwa asubuhi ya ajabu ambao umetupa watoto wako.
It is a wonderful day.
Ni asubuhi njema, ni siku njema.
It is a new day for us.
Ni siku mpya kwetu.
Our eye and our ears have received the new light which you created before the world began.
Macho yetu na masikio yetu yameona na kusikia kile ambacho ulikipanga tangu mwanzo.
Thank you, Father, for your mercy and for your love.
Asante Baba kwa fadhili zako na upendo wako mkuu.
Thank you, Jesus, for what you have done for us.
Asante Yesu kwa kile ambacho umefanya kwetu.
You have made us to become the king and the priests,
Umetufanya sisi kuwa wafalme
so that through us your glory may spread all over the world.
ili kupitia sisi utukufu wako uende kusambazika kwa watu wote.
Father, we are ready
Baba, tuko tayari
to become the light of this world, to become the salt of this world.
kuwa nuru ya ulimwengu huu, kuwa chumvi ya ulimwengu huu,
And wherever, Father, you have planned, let it be so.
na chochote ambacho Mungu umepanga acha kitokee,
And let your name be glorified here on earth as it is in heaven.
na acha neno lako litukuzwe hapo ulimwenguni kama uko duniani.
We thank you, Father.
Tunakushukuru, tunakupa utukufu,
We give you glory. We render all the glory unto you.
tunakupa utukufu wote kwako.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Bless your children as they are going to give their offerings and their tithes.
Bariki watoto wako wanapoenda kutoa sadaka zao na mafungu yao ya kumi.
Father, bless them.
Baba, wabariki, waongezee.
Multiply them. Bless your children.
Bariki watoto
And anyone who trusts in you,
na Yote yule ambaye anakuamini wewe,
Let them all celebrate in you.
acha wote washerekee ndani yako.
You have given us the power.
Umetupa nguvu, umetupa utukufu, umetupa roho wako, umetupa damu yako takatifu, umetupa kila kitu
You have given us the glory. You have given us your spirit. You have given us your holy blood. You have given us everything so that we may completely glorify you here on earth.
ili tuweze kukutukuza wewe kwa ukamilifu.
Thank you, Father.
Asante Baba, tunakushukuru Yesu, katika jina la Yesu.
We thank you, Jesus. In Jesus' name. Thank you for your ministry as ministers unto us.
Asante kwa ajili ya mtumishi aliye ambaye ametuhubiria.
We have been blessed.
Tumebarikiwa.
See more, Lord. Bless him more.
Bariki zaidi Mungu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen. Hallelujah.